Amen.
Mimi naitwa Veronica Julius.
Ehe.
Niko hapa mbele yenu, nimeambatana na misa wangu.
Ndio.
Sisi tuna ushuhuda wetu tunaotakiwa kuutoa.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
Eh. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kutuletea mchungaji wetu, Mchungaji Tetemeko, ambaye ni baba wetu, baba wa imani, baba wa kiroho.
Amen.
Mimi baada ya kupata tatizo la kufiwa na mtoto wetu, nikawa siji kanisani mara kwa mara kutokana na afya yangu. Kwa hiyo alikuwa anahudhuria misa wangu, anakuja kanisani mara kwa mara, lakini kuna siku moja, nafikiri itakuwa Jumapili ya wiki ile iliyopita ile, baba amefika kanisani. Alipomwona misa wangu akamuuliza, mama yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Akasema hapana. Akaamuru wazee wa kanisa waje kunifata nyumbani, akina binti Tetemeko na Dorcas na mzee mmoja, naona leo hayupo. Nilipofika kanisani hapa niliombewa na baba. Ameniombea wakati naondoka kwenda nyumbani, kaniombea na nimefika nyumbani nikawa nimefarijika, nimepata faraja, kwa sababu siku za nyuma nilivyofiwa, siku za nyuma nilikuwa sina hata ile nguvu ya kusema nije kanisani kutokana na pigo nililopata. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya Baba Tetemeko yamenifariji sana.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa yote yale alionitendea. Nikaendelea kuja, nafikiri juzi ile Jumatano nimekuja hapa. Nilipokuja hapa nikawa nilihitaji kumuona baba. Ilikuwa ni Ijumaa eh? Nilihitaji kumuona baba, lakini bahati mbaya baba akawa hayupo. Baba akawa ameahidi kufika nyumbani kwetu kwa sababu kuna kitu amekiona pale nyumbani. Ina maana amepewa macho ya rohoni kuona na vinginevyo ambavyo havionekani.
Amen.
Katika mawasiliano ya simu nikawa nimewasiliana na baba, akaahidi kufika nyumbani kwetu siku ya jana. Na namshukuru Mungu ametuwezesha, ametupa uhai. Baba kafika kwetu jana usiku kwenye saa 3.
Amen.
Amefika pale, tumepiga stori, tumepiga maombi, maombi ya haja kabisa ambayo ameniacha moyo wangu umefarijika. Na siku ile alowatuma wazee wakaja nyumbani kwangu, kuna maji tuliambiwa tuyandae yakae nje. Yale maji yameweza kukaa nje siku zote mpaka hapo alipofika jana baba. Katika maombi alitoka nje akauliza maji yako wapi? Tukamwelekeza, aliomba chumvi, tukampa chumvi ya mawe. Kaendelea na maombi. Baada hapo kaacha maagizo kwamba haya maji naomba yabaki hapa nilipo yaweka. Nikiondoa gari naomba haya maji yawepo hapa hapa. Basi akaondoka, sisi tukafunga geti. Na alofunga geti ni kijana wangu, na nimekuja naye yuko hapa, naomba nimuite. Je, nakuomba njoo. Wakati baba ameaga anaondoka, alofunga geti ni kijana wangu huyo hapa.
Ndio.
Tumefunga geti, tumeingia kulala. Mume wangu akawa yuko sebleni wakati huo saa 6. Nikamwambia sasa wewe mpaka sasa hivi uko sebleni, kama kuna watu ambao wanapita pita wakikusikia si watashindwa kufanya majambo yao? Akasema ni kweli, ngoja nije nilale. Basi tumelala, kanisa la Mungu tumelala. Ile alfajiri saa 12 kasoro nikamwamsha, nikamwambia naomba, kwa sababu leo ni Jumapili, kuna watoto wa zamu ya kufanya uhitaji hapa nyumbani, wanaweza wawahi kuamka wakakuta kilichotokea alafu wakavuruga. Naomba uende uangalie kama tulivyopewa maagizo na baba.
Akanyanyuka akaenda sehemu husika. Kufika kwenye ndoo pale, kaangalia, hakuona kitu. Lakini katika kuzunguka getini pale amekuta tunguli, sijui ni tunguli, sijui kibuyu, hata sielewi. Amekuta tunguli imekalishwa getini kwa ndani, alafu kuanzia juu ya geti kuja chini kushuka, usawa ilivyokuwa imekaa tunguli, kulikuwa na mchirizi wa mafuta fulani kama mafuta, alafu kuna ramani ya tunguli hiyo, yani kama imetolewa fotokopi. Tumeipiga picha na nafikiri nimemrushia katibu. Kama kuna ramani kwenye geti. Sasa tukampigia baba simu, akasema chukueni chumvi, imwagieni, kishamaliza iwekeni kwenye mfuko, mtakuja nayo kanisani. Nikamweleza hali halisi ya ile ramani ilivyotokea, maana nilihofu sababu kama ramani itabaki tunafanyeje? Akasema chukueni hayo maji mwagieni. Tukachukua maji tukamwagia geti lote nje na ndani. Tulipomaliza kumwagia maji, kwa tumehamisha hiyo tunguli sehemu husika, tukaipeleka sehemu ya hifadhi ambayo tumesubiri muda ufike ili tuweze kuja nayo huku. Tukaingia ndani. Nimetoka tena. Nilipotoka kwenda kuangalia getini pale, zile ramani zile zilizokuwepo na ile fotokopi iliyotolewa kwenye mlango pale sikuiona. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pamoja na hili la leo, lakini pia kuna matukio yameweza kunitokea siku za nyuma. Tumeweza kukuta pembe ikiwa imevalishwa shanga nyeupe, kitambaa cheusi, kitambaa chekundu. Lakini tulijipa ujasiri wa kulichoma lile lipembe. Tulichoma kwa muda mrefu mpaka kuja kuteketea karibia masaa 6. Lingine hapo hapo getini hapo. Lingine tulikuta kioo. Kile kioo kimekalishwa kwenye chungu fulani cha kupandia maua kwa chini. Kile kioo kilikuwa kimefungwa kitambaa cheusi, kitambaa chekundu, shanga na sundula zile za baharini, sio zinaitwa sundula, sio zinaitwaje zile, simbi, si simbi. Ehe. Lakini pia tulijipa ujasiri tukateketeza. Kwa hiyo mimi namuomba mchungaji wangu Tetemeko, vita nilionayo ni kubwa sana, ambayo naamini kwamba Mungu amekuchagua wewe uje kutukomboa katika hii vita. Baba, naomba usiniache, usiache familia yangu. Tuko kwenye majaribu makubwa sana. Hili ni jaribu ambalo liko kwenye familia yangu, na siwezi kujua ni kitu gani kinachosababisha nafuatiliwa namna hii. Napoonyesha hayo matunguli, je, wanataka na mimi ni wange? Kwa hiyo Baba, niko na kuomba, umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi kondoo wako tunapopotea, tunapopindisha, tunashindwa kunyosha mstari, tunapoharibikiwa, Baba, na imani umepewa jukumu na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupambania sisi, na ndio maana alikuchagua.
Amen.
Kama alivyochaguliwa nani? Daudi. Naomba ukawe msaada wetu pale tunapoelemewa Baba.
Amina. Pigia Yesu makofi tena nione.
Amen. Amen.
Pita kule waonyeshe watu waone. Piga magoti hapa niwaombee. Piga magoti hapa niwaombee. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, ninawaombea watoto wangu hawa. Neema yako Mungu ikasimame juu yao. Nenda uendelee kuwatetea na kuwaponya maisha yao. Vita hii isiwepo tena kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Na aliyepanga kufanya tukio baya kwenye familia hii aende ateketee na angamie kabisa, kwa jina la Yesu Kristo.
Wote waliokusudia mabaya kwenye maisha yenu, Mungu akawateketeze kwa moto katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.